Ni katika kata ya Masumbwe ndani ya kijiji cha Nyakasaluma. Hapa ni kwenye kiwanda kikubwa cha utengenezaji wa tofali kwa ajili ya ujenzi wa makazi mbalimbali. Tumetembelea hapa na tumesafiri kutoka jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Geita katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Lengo kubwa ni kumfuata mfanyabiashara au mkurugenzi wa kiwanda hiki cha Ubia wa Yesu ambacho kinamilikiwa na mkurugenzi Imani, atuambie ni kwa namna gani ubora wa tofali zake zilivyo na kwa namna gani amejidhatiti kuwapa huduma bora wa Tanzania na hasa wananchi wa wilaya hii ya Mbogwe ili kuhakikisha ujenzi wanaofanya wanapata tofali bora kutoka katika kiwanda hiki cha Ubia wa Yesu.
Kwa majina hasa ninaitwa Imani Rafaeli Gahitila au Imani Rafaeli Hitila. Mimi napatikana katika kijiji cha Nyakasaluma na kata ya Masumbwe na tarafa ya Masumbwe pia katika wilaya ya Mbogwe na mkoani Geita. Mimi kwa asili yangu kwa hasa ni mkulima ambaye najishughulisha na vilimo vya aina mbalimbali, ndiyo asili yangu. Lakini ndani ya miaka 2 sasa nimekuwa na shughuli ya nilibuni ubunifu wa kazi ya kufyatua tofali. Natoa huduma hii hapa. Mahali hapa ni mahali pangu, ni mahali ambapo ni sehemu ninamiliki, Mungu amenijalia kunipa nafasi hiyo, lakini ninafanya kazi na shughuli nyingi mbalimbali, lakini hasa sehemu kubwa kazi ninayoifanya kwa sasa ni ya tofali. Tofali hizi zinapatikana mahali hapa, tofali bora sana, tofali ambayo ina lesho ya kutosha na ina ujenzi, unaweza kufanya ujenzi wako kwa uhakika, kwa sababu una uwezo wa kufanya kazi kutoka kwa msingi, lakini pia kuanzia msingi mpaka juu boma lote likaisha. Na lesho yetu ni kiwanda hiki kinajulikana kwa Ubia na Yesu. Mimi kama mmiliki wa kiwanda hiki cha tofali Ubia na Yesu ninafanya tofali hizi kwa lesho ya kila mfuko inatoa tofali 50, kiasi kwamba ikizidi pale inaweza ikaleta uharibifu na ukatikaji wa tofali mara kwa mara, na hivyo wajenzi wetu hawatanufaika na tofali hizi. Kwa hiyo mimi natoa huduma hii nikijikita kutoa huduma ndogo ndogo, nikijikita kuwahudumia watu na hata kujihudumia mimi mwenyewe. Na kwa ujumla tu ninanufaika kiasi kiasi kidogo, lakini pia bado nguvu ingawaje ni ndogo, lakini namuomba Mungu niwezeshe kuwezesha taasisi kama zilivyokwisha kuniwezesha pia. Wakati mwingine mimi hapa nina trekta ambayo nimekuwa nikafanya nayo kazi, lakini nilipewa na niliweza kuomba mkopo, nilikizi vigezo vya kukopa mkopo wa NMB Bank. Hawa watu taasisi ya kifedha hiyo imeniwezesha vizuri sana kiasi kwamba ninanufaika, maana naleta mchanga mwenyewe, lakini pia nasambaza tofali mwenyewe, na kitu kikubwa hasa ajira inakuwa imepatikana, maana kuna watu wanatembea kuniletea mchanga hapa kwa ajili ya huduma hii na kusambaza tofali, lakini bado kuna watu ambao wanasimamia ufyatuaji wa tofali. Kwa hiyo ninatoa huduma inanisaidia, lakini inasaidia hata jamii pia. Lakini natoa wito, pale nyuma nilikuwa mwoga sana kufanya jambo hili la kukopa na kwenda kwenye taasisi za fedha. Mimi nimekuwa mnufaika kwa sasa, kwa sababu baada ya kuwa nimethubutu, kazi imekuwa ni nzuri na ninaendelea kutoa wito kwa wakati huu, ingawa kuna mapungufu ya namna kuendesha hii baada ya kupata trekta, lakini ninahitaji pia kupata support kutoka taasisi hiyo na taasisi zingine mbalimbali kama zitaweza kunipatia msaada wa namna hiyo ili kusudi ninufaike, lakini pia zisikomee kwangu, maana mimi nimeona manufaa na haya manufaa naomba tu kwa Wanambogwe wote na watu wengine wanaoniona kwa wakati huu waweze kuingia pale, watapata mkopo wa bei nafuu na hata hivyo wataendeleza shughuli zao. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wanaoweza kushughulika na kutusimamia sisi kama wananchi wa kima cha chini. Maana nimetoka katika hali ya ukulima, ingawa bado naendelea nao, lakini ukulima huu unatakiwa uwe unafanya vyote, ukulima na biashara. Nimeona manufaa ya biashara, nimeona manufaa ya kukopeshwa, na hivyo Mungu awabariki sana, kwa sababu Mungu ameniwezesha kufanya hilo ili Mungu niweze kunufaika na mawasiliano yangu. Kwanza ninapatikana eneo la Masumbwe, Nimesahau kuelezea jambo hili, eneo la Masumbwe ambalo unapotoka Masumbwe kuelekea Kahama ndiyo sehemu inapatikana barabara kuu hapa. Lakini pia unapotaka kunipata ninapatikana kwa namba ya 0759 37 77 78 au kwa namba pia 0620 100 665 katika eneo hili la barabara kuu kuelekea Kahama, au kama unarudi magharibi, niko mashariki mwa Masumbwe eneo la bondeni hapa mbugani na barabara kuu kwa hiyo ya kuelekea Rwanda na maeneo mengine mbalimbali. Namba zangu za simu pia nirudie, ninapatikana kwa 0759 na 0759 37 77 78 au 06 06 0620 100 665.
Vigezo ambavyo nazingatia ni nazingatia ratio ya mfuko mmoja natoa tofali 50. Kwa hiyo nikizidisha pale tofali zinakuwa zina ubora sana, unakuta zinamomonyoka kona, zingine zinakuwa zinapukutika sana. Tofali nzuri zinapatikana kwa Mzee Imani Kahitira hapa Mzambarauni. Kwa wateja wote wanakaribishwa sana. Tofali zina ubora wa kutosha na zinakunywa maji kwa wingi. Ya tunazingatia vipimo kila kitu.
Ubia wa Yesu, kiwanda hiki kinapatikana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe katika kata ya Masumbwe, kijiji cha Nyakasaluma, ndani ya kata ya Masumbwe katika halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, na amesema ni pembezoni kabisa mwa barabara kuu au highway, ambayo barabara hii inatoka jijini Dar es Salaam, lakini pia inaelekea kule Rwanda na inatoka Rwanda kuelekea jijini Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini pia ina cross kwenda Geita pamoja na maeneo mengine. Sasa kazi ni kwako, lakini ukitaka tofali bora zenye viwango ni Ubia wa Yesu kwa Mzee Imani. Nikiripoti kutoka katika kata ya Masumbwe katika kijiji cha Nyakasaluma ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Kumbuka langu jina Afisa Masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutayuga wa DM News Tanzania.